Yametokea mambo mengi, na haya yote yametokea kwa sababu kuna mmoja aliyetangaza uasi katika nchi yetu, yuko mahali ambapo anastahili kuwepo mtu wa aina ya yale aliyoyasema. Sasa kumetokea na chokochoko kutokea kwenye taifa la Kenya, na ikumbukwe yapo mahusiano mazuri sana kati ya hizi nchi mbili, na haya mahusiano hayajaibuka from nowhere. Haya ni mahusiano ya kihistoria ambayo wazee wetu waasisi wa mataifa haya walianza wao na wakaturithisha. Sisi tunachofanya ni kuyaendeleza na kuyalinda kwa wivu mkubwa. Lakini jambo la ajabu, wametokea watu kwenye taifa la Kenya. Martha Karua mmoja anaitwa, na wanaharakati wenzake wawili ambao wamejificha kwenye kivuli cha wanaharakati watetezi wa haki za binadamu na wanasheria sijui, ambao sasa wanataka kuingilia mambo ya kisheria ya taifa ambalo haliwahusu. Na lengo la kwanza ni kuvunja haya mahusiano mazuri ambayo tuko nayo. Itakumbukwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye rais na mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kulihutubia bunge la Kenya. Haya hayaji tu, ni mahusiano bora ambayo yamejengwa kwenye haya mataifa mawili. Lakini kitu cha ajabu, watu ambao wamejitokeza hao akina Martha Karua, kwanza hata huko kwao hana historia nzuri. Martha Karua tunataka kumwambia, na wanatuma vijana wao wanatukana. Tanzania sio shamba la bibi. Yaani huwezi kutoka kwenu huko ukaja ukamkashifu rais wetu, ukamtukana, ukaibagaza nchi yetu, eti sisi tukakaa tu hivi tunakuangalia tu. Haiko hivyo.